Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i leo aliongoza maafisa wa ngazi za juu serikalini kusaini kitabu cha rambirambi kwa marehemu rais mstaafu Mwai Kibaki.
Na shughuli ya kutazama mwili wa marehemu inaendelea katika majengo ya bunge kabla ya ibada ya wafu ya kitaifa mnamo Ijumaa wiki hii na kisha mazishi siku ya Jumamosi nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alikuwa wa kwanza kuweka saini kitabu hicho katika jumba la Harambee na kufuatwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua na kisha katibu wa usalama wa ndani Karanja Kibicho. Wakati huo huo, waziri wa afya Mutahi Kagwe aliongoza maafisa wa wizara hiyo waliowahi fanya kazi na marehemu rais alipokuwa waziri wa afya kwenye shughuli ya kutia saini kitabu cha rambirambi katika jumba la afya jijini Nairobi. Kagwe alisema marehemu aliyefikia mengi wakati wa kipindi chake kama waziri wa afya kati ya mwaka 1988 na 1991.
When I speak on behalf of the Ministry of Health, I speak also for the many doctors and nurses and health workers who are out there who worked with him. Some of them retired, but I'm sure they all remember him fondly. They remember him fondly for the things that he has done, not just generally in the other ministries, but in this particular day. The reason why we called everybody here is also to remember what he did for the health state of our nation.
Taken over actually is now the
Huko Embu, mrakibu wa eneo la Mashariki Evans Achoki alitia saini kitabu hicho cha kukumbuka marehemu rais, akisema ndiye mwanzilishi wa mpango wa kuafikia malengo ya maendeleo chini ya ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030. Aidha alisema ni Rais Mwai Kibaki aliyeanzisha hazina ya ustawi wa maendeleo ya maeneo bunge CDF ambayo imekuwa maarufu kwa kubadili sura ya taifa katika ngazi za mashinani.
Kwa hivyo tunauliza wananchi, viongozi, wafanyi kazi wa serikali waweze kujitokeza na kuja kuandika kitabu cha maombolezi.
Mwenzake wa eneo la Rift Valley Maalim Mohamed alisema Rais Kibaki alishirikiana na wataalam kubuni mfumo maalum uliobadilisha utumishi wa umma ambapo vigezo vya utendakazi vilibuniwa, hivyo kuhakikisha wafanyakazi wa umma ni wenye tajriba.
Tunamkumbuka kwa sababu ni mtu alikuwa anaangalia kazi ya wafanyikazi wa umma na ulikuwa unapewa kupandishwa ngazi kulingana na kazi yako. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo mambo ametufanyia kama viongozi katika serikali yetu tukufu.
Wakati huo huo, mrakibu wa eneo la Magharibi Isaia Nakoru aliongoza wakazi wa eneo hilo kutoa heshima zao kupitia kuweka saini kitabu cha rambirambi kwa marehemu Rais Mwai Kibaki. Kutoka eneo la Pwani, mrakibu wa eneo hilo John Elungata alimtaja marehemu rais kama mtu asiyekuwa na ubinafsi aliyetumia wakati na uwezo wake kwa manufaa ya ustawi wa taifa wakati wa kipindi chake kama rais.
Na watu tutamkumbuka kwa kusisitiza juu ya utendaji kazi wa wafanyikazi wa serikali na hata viongozi, na hakuwa na wakati wa kupiga domo ama kuzungumza barabarani ama kupiga siasa ya hivi na vile. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na haja ya kuona nchi imegeuka.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.